Polisi katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, wamesitisha mkutano wa wandani wa naibu wa rais Wiliam Ruto wakidai kuwa hawakuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ya kuandaa mikutano. Viongozi hao walikuwa katika eneo hilo kumpigia debe mgombea huru katika uchaguzi mdogo wa Msambweni, Feisal Abdallah. Duru zinaarifu kuwa ziara hiyo ililenga kuwashawishi wagombea wengine katika uchaguzi huo mdogo kumwachia Feisal nafasi ili akabiliane na mgombea wa ODM Omari Boga. Nick Gitonga ana maelezo zaidi.
Vizuizi vya barabara viliwekwa na maafisa wa usalama katika maeneo tofauti mjini Diani kuwazuia baadhi ya viongozi wa mrengo wa Tangatanga waliofika hapa kumpigia debe mgombea huru Feisal Abdallah maarufu Feisal Dori katika uchaguzi mdogo wa Msambweni ulioratibiwa kufanyika tarehe 15 mwezi Disemba mwaka huu. Maseneta wa zamani Johnston Muthama, Hassan Omar, Boni Khalwale na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah walifika hapa kuwashawishi wagombea wengine kumwachia Feisal Dori nafasi ya kumenyana na mgombea wa ODM Omar Boga na wengine. Lakini ziara yao haikufanikiwa kwani hawakutoa ilani ya siku 3 kama ilivyoagizwa na serikali.
Tungekuwa na mkutano lakini mmeambiwa na wakubwa wenu vile imekuwa. Sawa sawa? Watapangia wakati mwingine.
Kwa kweli moyo wangu umevunjika kwa sababu nilitarajia kuja kuyasikia mawazo ya kiongozi na kumwelekea kiongozi wetu.
Sasa kwa vile mambo ya Kenya huwezi kupinga mambo ya wengi. Sisi tumekuwa radhi na sisi tuna amani, hatuna vita na mtu.
Viongozi hao wametaja masharti ya serikali kama ya kuwakandamiza na kuwataka wapinzani wao wa ODM kujiandaa kwa makabiliano makali ya kisiasa katika uchaguzi mdogo wa Msambweni.
Kwa candidates wetu wako hapa watatu, Mheshimiwa Nzuki, Mheshimiwa Feisal na Mheshimiwa Kilalo. Very soon tutampatia mmoja ambayo mtapigia kura.
Let us maintain our democratic ideals, and we want to reiterate that nothing will cow us.
Yule alikuwa rafiki wa mjombangu ambaye alikuwa ni mbunge wa Msambweni. Kwa hiyo naamini yeye ni rafiki wa familia.
Huku wanasiasa wakiendelea kujipigia upato katika uchaguzi mdogo wa Msambweni, wito umetolewa kwao kuendeleza siasa za amani na umoja bila ya uchochezi. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.